Dunia kamwe haitasahau unyama uliotokea kati ya miaka ya 1933 na mwaka 1945. Takriban Wayahudi milioni 6, ikiwa ni takriban thuluthi mbili ya idadi yote ya watu wa Uropa, na watu wengine wa makabila madogo milioni 1 waliuawa katika kile kinachoitwa sasa kama Holocaust. Mauaji hayo yaliendeshwa na Nazi Germany kwa lengo la kusafisha Ujerumani kutokana na kile walichoona kama kabila lisilofaa. Holocaust au Shoah kwa Kiyahudi ilikuwa mauaji ya halaiki ya Wayahudi wa Uropa wakati wa vita vya pili vya dunia. Mauaji hayo yalifanyika katika maeneo maalum yaliyoitwa pogroms. Wayahudi walionekana kuwa wanyonge au wazee sana waliuawa kwa kupigwa risasi na kikosi cha jeshi. Wengine waliuawa kwa kufungiwa kwenye vyumba na kutiliwa gesi ya sumu. Wale waliosalia na walioonekana kuwa na nguvu kiasi ya kufanya kazi walizuiliwa katika kambi za mateso ambako walifanya kazi ngumu. Kambi hizo zilijulikana kama concentration camps, ikiwa ni kambi za Auschwitz, Bełżec, Chelmno, Sobibor na Treblinka nchini Poland. Mauaji hayo ya halaiki yalifanyika kufuatia uteuzi wa Adolf Hitler kama kansela tarehe 30 Januari mwaka 1933. Serikali yake ilijenga mtandao wa kambi za mateso nchini Ujerumani kwa wapinzani wa kisiasa na wale walioonekana kuwa wasiohitajika. Baada ya Ujerumani kuivamia Poland mnamo Septemba mwaka 1939 na kusababisha vita vya pili vya dunia, utawala huo ulianzisha geto ili kuwatenga Wayahudi. Kuwatenga Wayahudi kwenye geto ulifikia kilele cha sera ya kuangamiza iliyoitwa Suluhu la Mwisho la Tatizo la Kiyahudi, iliyojadiliwa na maafisa wakuu wa serikali katika mkutano wa Wannsee huko Berlin mnamo Januari mwaka 1942. Holocaust inaeleweka kama mauaji ya kimbari ya Wayahudi. Tarehe inayotambuliwa kimataifa ya siku ya ukumbusho wa Holocaust inaendana na siku ya 27 ya mwezi wa Nisan kwenye kalenda ya Kiebrania. Hii ikiwa ni siku inayoadhimisha kumbukumbu ya machafuko ya geto ya Warsaw. Kwa Kiebrania, siku ya ukumbusho wa Holocaust inaitwa Yom Hashoah. Mwaka huu, siku ya Yom Hashoah imeadhimishwa Alhamisi tarehe 28 mwezi Aprili. Katika kuadhimisha siku hii, ving'ora hupigwa kuwaenzi Wayahudi milioni 6 waliouawa na Wanazi wakati wa vita vya pili vya dunia. Kila mtu aliyesikia king'ora alihitajika kusimama kimya kwa dakika chache kwa ukumbusho wao. Hata wale waliokuwa barabarani na kwenye magari yao walishuka na kusimama kwa muda wa dakika 2.
I got emotional because obviously it was a very sad time.
Nilijawa na hisia kwa sababu ni wazi ulikuwa wakati wa huzuni sana, lakini kwa kweli ilikuwa ya kushangaza sana kuona nchi nzima ikisimama kwa dakika 2.
But really, it was really amazing to see the whole country stop for 2 minutes. You would never see something like this anywhere around the world.
Huwezi kuona kitu kama hiki popote duniani.
It was emotionally tough, but also very emotionally powerful.
Ilikuwa ngumu kihisia.
הייתי במהלך הדרך ברכבת, בדרך לעבודה, כרזו שעומדת להיות צפירה והרכבת תעצור בעצם באמצע שום מקום, שזה היה עוד יותר מרגש, הדגש ששמו ושעצרו את כל הרכבת, ובאמת כל הרכבת, כולם נעמדנו בקרונות.
Nilikuwa kwenye treni nikielekea kazini ilipotangazwa kwamba treni ingesimama kwa muda wa dakika 2. King'ora kikalia. Ilisisimua zaidi kwamba kila mtu alikuwa amesimama kwenye mabehewa treni iliposimama.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya Holocaust mjini Jerusalem, Wayahudi walionusurika kifo katika kambi za mateso walielezea yale waliopitia katika kambi hizo. Walionusurika waliwasha mwenge kwa kumbukumbu ya waliofariki. Rais wa Israel Isaac Herzog na Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett walihudhuria maadhimisho hayo mjini Jerusalem.
Hatuna nafasi wala hatuna uhalali wowote kama watu na kama serikali ikiwa hatukumbuki milele kile kilichotokea kwa watu wetu kwenye geto, katika vyumba vya chini vya Gestapo, katika mashimo ya mauaji, vifo kwenye treni, katika kambi za maangamizi, mahali pa kuchomea maiti na kila mahali ambapo taswira ya ubinadamu ilipotea na hakuna chembe yoyote ya huruma iliyosalia.
ואין לנו צידוק כעם וכמדינה אם לא נזכור לנצח את שאירע לבני עמנו בגטאות, במרתפי הגסטאפו, בבורות ההריגה, ברכבות המוות, במחנות ההשמדה, במשרפות ובכלל המקומות בהם אבד צלם אנוש ולחמלה לא היה כל זכר.
בכל פעם שאנחנו מתפתים להאמין שעברנו לעידן חדש, ליברלי, מודרני, בו אנשים כבר לא אוחזים בשנאת יהודים,
Kila tunaposhawishiwa kuamini kwamba tumeingia katika enzi mpya, huria ya kisasa ambayo watu hawashikilii tena chuki kwa Wayahudi, ukweli hutuamsha.
המציאות מעוררת אותנו באמת.
Somo ni nini? Tufanye nini na hili?
אז מה הלקח?
Jibu langu ni wazi.
מה עלינו לעשות עם זה?
Sharti letu muhimu ni kusimama kwa ajili ya hatima yetu wenyewe, tujitegemee sisi wenyewe tu, kuwa na nguvu na kamwe tusiombe msamaha kwa kuwepo kwetu au mafanikio yetu.
התשובה שלי ברורה. הציווי הגורלי שלנו הוא לעמוד לגורלנו, לסמוך רק על עצמנו, להיות חזקים ואף פעם לא להתנצל על קיומנו או על הצלחתנו. בנינו מדינה יהודית חזקה ומשגשגת כאן בארץ ישראל.
Tumejenga serikali ya Kiyahudi yenye nguvu na yenye ustawi hapa katika ardhi ya Israeli.
זה היעד שאין לנו ברירה אלא לעמוד בו.
Lengo letu ni kwamba taifa la Israeli lazima liwe na nguvu zaidi, kuwa na jeshi lenye nguvu zaidi na wenye nguvu zaidi, kikosi bora cha anga chenye wapiganaji shupavu zaidi, pamoja na wakala wa usalama wa Mossad na Israeli wa hali ya juu zaidi, na zaidi ya yote wenye imani kubwa katika haki ya njia yetu.
מדינת ישראל חייבת להיות הכי חזקה תמיד. להיות עם הצבא הכי חזק, חיל האוויר האיכותי ביותר, עם הלוחמים האמיצים ביותר, עם המוסד והשב"כ המתוחכמים ביותר, ומעל הכל, עם האמונה העמוקה ביותר בצדקת דרכנו.
Katika hotuba yake kwa wabunge wa Israel mwezi uliopita, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye ni Myahudi, alilinganisha uvamizi wa Urusi nchini mwake na mauaji ya Holocaust na kusababisha ukosoaji kutoka kwa baadhi ya maafisa nchini Israel. Kulingana na takwimu rasmi, takriban manusura 161,000 wa mauaji ya halaiki ya Holocaust wanaishi Israel. Maureen Medza, Mwanzo TV.